Baba, sio mashindano ya kula haya. Unajua vitu vingine sio mashindano ya kula, unahitaji muda wa timu wajiandae. Mechi sisi tuko tayari kucheza, lakini wacha timu irudi wajiandae tucheze. Hamna tatizo, lakini timu iliyo isharudi. Timu sasa hivi haipo, tunachezaje? Tunaleta wapishi wacheze?
Jonathan Tito, afisa habari wa Coastal Union, kuna ombi ambalo lipo mezani kwa wekundu wa Msimbazi Simba wakiomba mchezo wenu uchezwe siku za hivi karibuni kabla ya mashindano ya kimataifa, kalenda ya FIFA na mambo mengine kama hayo. Hiyo taarifa bila shaka mtakuwa mmeipata. Hebu tuambie kwa upande wenu kama Coastal Union, kama hilo limefika ofisini kwenu, pengine mna maamuzi gani juu ya ombi la Simba kwa bodi ya ligi?
Unajua vitu vingine unatamani uulize, kwa hiki ni kichekesho au ni serious wanaongea hilo swala? Kwa sababu kwanza sisi hatujapata hilo ombi, alafu sisi sio tunaoombwa, wao wanapaswa kuomba bodi ya ligi, lakini bodi ya ligi na wao pia wanapaswa kuangalia timu zingine wakati huo timu iko katika mazingira gani, kwa sababu sisi baada ya mechi ya Mtibwa ambayo tumecheza ilikuwa tarehe 20, kwenye kikao baada ya mechi mwalimu alitoa mapumziko. Kwa hiyo wachezaji ambao walikuwa hawakuwa na vitu vingi vya kubeba au waliondoka na vitu ambavyo walihitaji kubeba kwenda navyo nyumbani, waliondokea kule kule Morogoro kwenda kwenye maeneo ya kwao, na wale ambao walihitaji kurudi walirudi na kesho yake wakaondoka. Kwa hiyo wachezaji wamepewa mapumziko ya siku 3, na lakini kuna ambao wameomba warudi, badala ya kurudi Alhamisi warudi Jumatatu, ya maana tarehe 28. Sasa sijui hapo unafanyaje ili kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo niseme tu sawa, Simba wameomba, sio kitu kibaya, lakini wakati huo pia sisi waangalie mazingira yetu, timu haipo kambini. Kwa hiyo sidhani kama ni mechi ambayo inaweza kuchezeka. Na ili swala nashangaa sana, kuna watu ili swala sijui wanalichukuliaje, sijui wana matatizo binafsi na watu wanashindwa kujicontrol. Kuna mtu anamlaumu Rais Karia, kuna mtu anamlaumu Mzee Mguto, wakati Mzee Mguto ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, timu zote za ligi kuu ziko chini yake. Karia ni rais wa shirikisho, kwa timu zote ni za kwake, lakini anamlaumu kwamba hii mechi itakiwa ichezwe, lakini wanaifavor Coast. Sasa hawa watu hawasimamii uendeshaji wa timu ya Coast, wanasimamia uendeshaji wa shirikisho na uendeshaji wa bodi ya ligi. Sisi tuna mipango yetu, tuna maamuzi yetu, na benchi la ufundi na taratibu zake. Baada ya mechi ya juzi wakawaruhusu wachezaji wakapumzike ili warudi sasa tujiandae vizuri na mechi zinazokuja, ukizingatia kwamba mwalimu alikosa muda wa kutosha ambao alihitaji wa wiki 6 wa pre-season. Kwa hiyo amewapumzisha ili aje sasa aiandae timu yake vizuri kuelekea mechi zijazo za ligi kuu. Lakini watu wanamlaumu Karia, mtu anaanza kuambia, anakumbushia mambo ya Geita. Oh, Geita kuna mechi ilikuwa ichezwe sijui vipi ikasogezwa. Ile mechi ilikuwa ni mwezi ule ule. Yaani kilichobadilishwa ni tarehe tu, lakini mwezi ulikuwa ni ule ule. Lakini hii mechi wanayosema Simba iko mwezi wa 9, na hapa katikati pana break, ratiba inaonyesha kuna break. Sasa jamani, hebu tuingie tutumie kidogo, tuwe wastaarabu kama tuna chuki na watu.
Jonathan Tito, inaonekana ratiba kwenye huo mchezo iliandikwa TBA, kwa maana yake utapangiwa siku ya kuchezwa. Lakini huo mchezo ulikuwa kabla ya michezo mingine uchezo huo mchezo, lakini haukupangiwa, ndio maana Simba wakapata hoja ya kushawishi.
Ni kweli. Naomba michezo mingi na TBA, na hapa nikusaidie. Mchezo wa Singida na Simba pia una TBA. Mchezo wa Mashujaa na Simba pia una TBA. Mchezo wa Yanga na Namungo pia una TBA. Mchezo wa Azam na Singida una TBA.
Mchezo huo ni wa raundi ya tatu kabla mchezo mwingine wa raundi ya nne ambao mtaenda kucheza.
Mchezo unaosema pangiwa TBA ni wa mwezi wa 9. Sawa? Kwa TBA ni tarehe tu ndo haijapangwa, lakini mwezi umeshapangwa kwamba huu mchezo unachezwa mwezi wa 9, isipokuwa tarehe hatujapanga. Sio kama mnanielewa hapo?
Kwa hiyo nyie mko tayari kucheza raundi ya nne kabla raundi ya tatu hamjaicheza.
Bro, hebu elewa hiki kitu taratibu basi. Twende taratibu. Huo mchezo na mwezi wa 9. Huu mchezo unaosema wa raundi wa 4 ni mwezi wa 9, lakini tarehe itakuwa tarehe 29. Kwa hiyo mchezo unaofuata sasa hivi ni mchezo wa sisi na Simba, lakini ni baada ya hizi breki. Sio, unanielewa? Coast tupo tayari kucheza, lakini ni mwezi wa 9, sasa hivi kuna breki, na hata kama kesho tungecheza lakini wachezaji hawapo, labda sasa hivi tuwaite wapishi wacheze kwa sababu wapo kambini.
Wachezaji wako kambini.
Nasema hivi, wapishi ndio wapo kambini, wachezaji hawapo. Tungecheza lakini wachezaji hawapo, na wachezaji wakati wachezaji hawapo.
Kwa hiyo umesema atarudi Jumatatu. Mara baada ya kurudi sasa Jumatatu, si manake hapa inaweza kapangwa siku kadhaa tu mkacheza.
Sawa, kama kuna hizi ratiba nyingine za kati ya, kwa sababu kuna ratiba hapa. Kuna break ya CAF preliminary nini, kuna break ya FIFA, kuna break ya AFCON qualifiers, kuna break ya ligi za Champions League, ligi ya mabingwa Afrika. Kwa kama hizi ratiba zitakuwa haziingiliani na Simba, hamna tatizo, lakini timu hiyo isharudi. Timu sasa hivi haipo, tunachezaje? Tunaleta wapishi wacheze?
Kwa hiyo kauli ya moja kwa moja kuhusiana na Coastal Union kucheza na Simba, uongozi mnasemaje? Neno moja tu.
Hamna kauli moja kwa moja. Hiyo swala la ratiba ni la bodi. Kwa hiyo unatakiwa urudi kwa bodi waseme, watakwambia wanasemaje. Sisi timu yetu kwa sasa hivi haipo kwenye nani kambini. Ingekuwepo tungecheza.
Mkirudi Jumatatu si mtakuwa tayari kurudi kuiruhusu timu ikacheze mchezo huo?
Bro, yani wewe mambo ya mpira unarudi Jumatatu hapo ukacheze mechi kweli? Baba, sio mashindano ya kula haya. Unajua vitu vingine sio mashindano ya kula, unahitaji muda wa timu wajiandae. Mechi sisi tuko tayari kucheza, lakini wacha timu irudi wajiandae tucheze. Ila tunachosikitika ni sifikiri kama ni vizuri kila kitu cha Coast alaumiwe Karia, alaumiwe Mguto. Tuangalie vitu vingine jamaa vya kuwalaumu wazee wa watu.
Lakini Tito, inaonekana kama kuna kauoga fulani hivi kwa Coastal Union, kama mnaogopa hivi kwa sababu Simba tayari ameshawaka, mnaona kama mnaweza kukutana na dhahama wakati huu.
Simba wenyewe wanatuogopa kwa sababu wameangalia mechi ya Dodoma, wakaangalia mechi ya Mtibwa, wakaona kadri tunavyoendelea tunazidi kuimprove. Kwa hiyo hata wao pia wanatamani kipindi hiki kabla tujawaka vizuri ili kusudi wana nini na wao wapate nafasi at least wapate sare. Kwa hiyo hata wao pia wanaogopa, ndio maana wanataka ratiba ichezwe kwa wakati huu ambao sio sahihi.
Jeuri mnaitoa wapi au goli la ajibu?
Nafikiri mnashangaa vitu hamjakijadili. Ingebidi kwanza Simba wote timu zote zijadili lile goli, lakini nashangaa sasa hizi watu wanajadili nani ratiba ambayo sio wakati sahihi. Jadilini ile goli la jibu.
Kwa
Lakini kikubwa
hiyo mjadala uhamie kwenye goli la ajibu kwanza.
nashangaa wachambuzi hawajadili hilo goli, sio wajibu kwa wafanya nini, lakini mtu anaenda kujadili, kuna watu wanajadili picha ambayo mtu anamuomba mwamuzi, mchezaji wa timu pinzani aondoke kwenye mpira apige faulu, picha inajadiliwa. Goli la jibu halijadiliwi. Watu sio tumetoka jamani ise.
Kwa unahisi goli la ajibu kama Simba akikutana na kipindi mmewaka zaidi, ajibu atatopia goli lingine.
Makipa yenyewe ndo wale wa Simba. Wajibu mwacheni. Ajibu ajua kafunga kama vile mpya katoka kwenye nailoni hivi.
Naam, huyo ni afisa habari wa Coastal Union Tito Jonathan ambaye alikuwa anazungumza naye akitupa kile ambacho kwenye uongozi wa Coastal Union utaenda kukiamua mara baada ya Simba kuomba bodi ya ligi waweze kubadilisha ratiba. Wao wanasema timu yao ilisambaratika mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar pale Morogoro. Sasa nini ambacho kinaendelea? Tusubiri nini ambacho kitatoka kutoka bodi ya ligi. Lakini kwa upande wa Coastal Union, afisa habari wao kaweza kuzungumza na anasema inawezekana mpaka Jumatatu ya tarehe 28 ndipo ambapo timu itakuwa tayari imeshafika kwa maana ya Tanga. Sasa tusubiri nini ambacho kitatokea. Simba watafanikiwa au Coastal Union watachukua maamuzi gani hapo baadaye. Mimi naitwa Lugano Isaiah, asante sana kwa wewe ambaye unafuatilia Value of Sports ambaye inakupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo, tetesi na michapo tofauti ya kimichezo. Itakuwa ni nzuri sana kama uta subscribe channel hii, lakini pia uta comment na kulike, bila kusahau kushare taarifa hizi ili pia watu wengi waweze kuzifikia. Asante sana na endelea kuwa na Value of Sports.